Jeshi la Polisi mkoani Dodoma limeendelea na operesheni yake maalum ya heka heka na vunja vijiwe, ambapo hii leo imewakamata wahalifu mbalimbali wakiwemo wale wafanyabiashara wa ngono maarufu kama madada poa, lakini pia haijawacha hata wale ambao wanawanunua hao madada poa. Kutokea hapa mkoani Dodoma, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Hii inaitwa Operation Heka Heka Vijiwe. Tutakuwa tunapiga ni heka heka, kwa maana kwamba atakuwa nakimbia hapa na pale. Operation Heka Heka Vijiwe hii tunaendelea nayo, ni katika mkoa mzima wa Dodoma. Tumekamata watuhumiwa wengine wanaojihusisha na vitendo vya umalaya. Changudoa, mna maarufu Changudoa, mtaona pale wamefunika nyuso zao, au dada poa. Hawa wanafanya vitendo vya umalaya. Lakini pia tumekamata baa zinazoelekea kuhifadhi watu hao maeneo hayo ya Uhindini. Kwa hiyo wamiliki pia nao tumewakamata, lakini tumekamata pia na wanaume watano wakiwa katika mradi huu wa kukimbilia akina dada hawa. Hatuna muhali na akina dada poa wanaojiuza, akina mama wanaojiuza. Biashara hizi hatuzitaki hapa mjini. Kuna kazi nyingi za kufanya, kuna fursa nyingi Dodoma. Hatuna fursa ya kufanya umalaya hapa, kuishi kwa umalaya, na sheria inaweza nakataza kuishi kwa umalaya. Kwa hiyo namna hiyo tunawashughulikia kwa mujibu wa sheria, wafikishwe mahakamani. Hao ni msako umeanza, ni mwendelezo wa msako unaoendelea. Tumeanza tarehe 3, tunaendelea misako maeneo mbalimbali hapa mjini. Kama dada po wako mjini waanze kuondoka waende maeneo mengine, hapa hatuwahitaji. Kueneza zinaa, wakati serikali inapambana na ukimwi, kuna watu wanataka kueneza ukimwi kwa njia ambazo wanaziona. Hatutaki. Kuna vyuo mbalimbali hapa wataanza kuambukiza vijana wetu. Fursa ziko nyingi Dodoma za kufanya, sio za kufanya ukahaba hapa. Kuna zabibu, kuna mchicha, kuna vibarua vingi vinaweza kufanyika bila kufanya umalaya, wanaweza kaishi. Kwa hiyo hawa tutashughulika nao kuanzia sasa. Kwa hiyo wanafikishwa mahakamani sasa hivi. Punguza mdomo, tutakwenda mahakamani sasa hivi dada. Sasa hivi mahakamani. Wewe unataka tukamate saa ngapi? Tumekukuta nyumbani kwako? Haya. Haya, hawa tupeleke sasa hivi. Tunataka watu wasifanye vitendo vya namna hiyo. Lakini sambamba na hiyo tumekamata watuhumiwa wa uvunjaji. Watuhumiwa hawa mtaona wako hapa wanashiriki katika uvunjaji wa makazi ya watu katika maeneo mbalimbali hapa mkoani Dodoma. Na wako hapa pia mtawaona. Wao wamekutwa na TV 3, radio 2, laptop 1, lakini wamevunja kwenye baa moja inaitwa Free Point Pub iliyoko hapo maeneo ya Uhindini. Sambamba na hiyo tumekamata vijana hao ambao tumekamata nao, mmoja anaitwa Yohana Sylvester Maroro miaka 24, ni mkazi wa Chinangali, na wa pili anaitwa John Andrea Rusamba maarufu Peter Tosh miaka 21, mkazi wa Maili Mbili. Mtuhumiwa huyu ametoka gerezani Septemba mwaka huu, alikuwa amefungwa miaka 5 jela kwa kosa la kupatikana bangi kule Mpwapwa. Ana mwezi mmoja, lakini tayari ameshaingia kwenye kazi ya uvunjaji hapa mjini Dodoma. Mpwapwa amemaliza kifungo akiwa jela, alikuwa yeye ni kupika chakula na kula, ndio maana unaona afya zimenani hapa. Amemaliza kifungo, amejibanza mjini hapa, sasa ameanza uhalifu. Hapa hatuna nafasi ya uhalifu. Sawa? Mliba mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu.
Mlikuwa watatu. Mkafanyaje?
Tukachukua
Sema angalia kule, mkachukua nini?
flat
Angalia kule, mkachukua flat nini?
screen zilikuwa tatu,
Zilikuwa ngapi? Zilikuwa 3. Halafu na laptop 2.
na laptop mbili.
Halafu mkapeleka wapi?
Basi tukapeleka kwa huyu.
Wapi huyu? Halafu baada ya hapo mkapeleka wapi? Wewe mkapeleka wapi?
Ndo nikaenda kuuza
Ukaenda kuuza. Shilingi ngapi uliambiwa uuze?
70,000. Nikaenda nilipouza 70,000 nikasikia ukakamatwa, ndo akasema nikamtoe kwa hiyo hela yake.
Ukauza 70,000. Kwa hiyo wewe ulivunja ukapeleka wapi?
Mimi sikuvunja.
Wewe ulipeleka wapi? Si ulipeleka kwenye bajaji? Si ndio ulikuwa umezipakata?
Mimi
Sasa ulipeleka wapi?
nilipeleka kwa huyu.
Wapi? Yeye anaishi wapi?
Mimi sijui anapokaa, sisi Chinangali.
Chinangali.
Ukapeleka wewe. Wewe wakati wa kuvunja ulikuwa wapi?
Mimi sikuingia, wenyewe ndo aliingia ndani hao.
Aliingia nani na nani?
Huyu na mwenzake mwingine mimi anaitwa sijui Gerard, mimi siwajui.
Ndio aliingia. Wewe ukabaki nje.
Eh.
Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ni nini?
Mimi kazi yangu ilikuwa nawapokelea.
Unawapokelea. Angalia. Huyu ana hizi ndio bangi zako. Na hii kwa ajili ya nini hii?
Hii bana ndio walikutana nayo.
Hiyo ndio unataka unaifanyia kazi gani hii?
Hii wanasema mbegu.
Wanasema ndio mbegu yako wewe.
Ndio mbegu.
Ni mbegu. Unapanda wapi wewe?
Inatokaga Mkanana.
Mkanana.
Si tuko Kitema.
Ulikuwa unapeleka wapi sasa?
Wanatuuziaga Mkanana.
Wewe ulinunua shilingi ngapi?
Wanatuleteaga tu tunanunua 40,000.
Wewe unalima wapi sasa?
Inalimwa Mkanana.
Naona huyu muuza bangi eh? Namuona mwili mkubwa mzuri, lakini mhalifu wa madawa kulevya, kuharibu afya za wenzake.
Na yeye anatumia.
Wewe unatumia bangi?
Situmii.
Kwa nini unaumiza wenzako wewe hutumii?
Mimi bana situmii.
Kwa nini hutumii bangi na wewe unauza bangi?
Ndio mwaka huu ndo wameanza kuniletea
Mwaka huu ndio wameanza kukuletea kuuza.
Sasa kuna mjomba wangu anakaga Mkanana.
Sio. Ndiye anauza.
Ndio naye tuleteaga.
Ndiye anayekuletea. Haya, tunamfuatilia.
Kamchomea. Kamchomea.